Niko hapa Nyahururu County Referral, ni tukiangalia daktari wetu amekuliwa na hippopotamus na ameumwa vibaya sana kwa miguu. Kitu yenye mimi ningeomba ni serikali ijue vile itatusaidia, kwa sababu hatujui ni watu gani wamelima mashamba territory zenye hippos hukuaga. Wamelima mashamba kubwa sana, kwa hivyo zimehama zimekuja manyumbani kwetu. Kama saa 1 mkikuwa kama hamjafunga gate inakuwa ni hasara kubwa. Lazima mfunge kwa sababu mkicheza wataingia ndani, mtawafungia wakiwa ndani, na ukiwafungia ndani hata kutoka nyumba huwezi toka. Kwa hivyo tunaomba kwanza hii serikali ya Gavana Irungu ijue vile itatushughulikia, ijue vile itaangalia mwananchi wote wa Manguu, ndio at the safe side hii hippo wajue vile watafukuza. Sasa kama mimi ni neighbor wa KWS. Nimetoka nyumba wakati nimeambiwa daktari amekuliwa na hippo, nimetoka nikipigaga duru na KWS ni neighbor zetu, ni immediate neighbor, na hakuna hata neighbor, hakuna mtu ametoka wa KWS.
Tumehangaishwa sana na wanyama kiboko na madofu. Sana sana sio dofu, kiboko. Zinatokea mchana, zinaanza kuuma watu. Saa hizi zimeuma daktari akitoka kazi. Nilikuwa natoka kazi na ni mundu wa kutoka saa 3 hapo hivyo. Tunaona mchana, ilikuwa mchana, hata kifungo yake ndio hii imejaa damu. Alikuwa anafungua gate, aingie kwa gate, ikaumia kwa gate yake.
Wanatoka kwa mto na wengi wao sasa hata wamefukuzwa mahali pale chini, mahali watu wamekuja kulima, hata hatujui ni nani analima huko. Shamba yote imelimwa upande ule mwingine, na tunasikianga hiyo ni mzito, hatujui ni nani analima. So hao Manguu wametoka wote kwa mto na mahali walikuwa wanaishi, sasa wamekuja karibu na watu.